Africa ni shule ya dance na tulianza mwaka 2013, na kitu kilichotufanya tuanze shule hii ni kwamba tulikuwa na tamasha kwanza. Tamasha hilo linaitwa Time to Dance. Sasa lile tamasha lilikuwa kila mwaka badala ya kupanda lilikuwa linashuka kwa sababu hatukuwa na wadansa wengi. Kwa hiyo tukapata fikra hii ya kusema kwamba hebu tuweke shule ya dance basi ambayo inaweza ikaboresha hili tamasha. Na kweli shule imesaidia kwa kiasi kikubwa sana kupandisha level ya dansi na madansa Tanzania, nadhani na East Africa vile vile. Katika shule yetu ya Muda Africa tuna masomo kadhaa ambayo tunayafundisha hapa kwa vijana wetu. Tuna technique, hii inahusiana na tekniki tofauti tofauti za contemporary dance, za ballet, za traditional dance, ili kuandaa vijana wetu kuja kuwa madansa bora. Vile vile tunawafundisha theater, na theater, katika theater hatuchukui kila kitu, tunachukua sehemu ambayo iko related na dance. Katika theater tunachukua directing ambayo hii inawasaidia sana katika choreography. Alafu tunachukua acting, hii inawasaidia sana kwenye kuvaa character madansa. Na vile vile tunachukua miming. Miming inawasaidia kutumia mwili wako vizuri kama dansa. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya masomo ambayo tunayafundisha hapa. Na katika tekniki ziko tekniki za aina nyingi tu. Kuna release, kuna Laban technique, kuna traditional dance za Tanzania na East Africa kwa ujumla, zote huwa tunawafundisha hapa. Kwa mfano kama mimi sasa hivi hapa, hawa unawaona hapa nyuma ni mwaka wa kwanza. Hawa nawafundisha tu techniques ambazo ni zile techniques za beginners, ambao ukiangalia hapa nachanganya kidogo ballet techniques, nachanganya na techniques na floor work, kwa sababu hawa background yao wengi wao wanatokea kwenye hip hop na wanatokea kwenye traditional dances. Kwa hiyo naamini kabisa nikiwafundisha floor movement na nikiwafundisha technique kama za ballet na vivyo nikiwafundisha techniques kama za release zitawasaidia kwenye maisha yao ya kama madansa baadaye. Umuhimu wa kufundisha kwa mfano kama hao kwanza hizo floor works na ballet ni kwamba kuwaleta huko kwenye contemporary, kwa sababu contemporary ni unafanya mambo mengi. Na vile vile kuna kitu kimoja muhimu kwa hawa vijana wetu. Hawa vijana wetu nadhani tukiwafundisha hizi dance, wengi wao wanakuwa wamemaliza shule, hawana kitu cha kufanya, wako tu nyumbani. Vijana wakijifunza kitu kama hiki wataacha yale mambo ya kukabakaba mitaani kwa wezi, kwa sababu anatumia nguvu zake kujifunza kitu cha maana kama hiki, na yeye anakuja kujiona baadaye anayo sababu ya kuishi. Kwa hiyo sometimes unaweza kaona kwamba mimi kama unapojiona kichwa chako kiko kitupu, unaona mimi kwa nafanya nini humu duniani? Lakini kama unayo sababu ya kuishi, kwamba ukiwa una ujuzi unakuwa unayo sababu ya kuishi, kwa hiyo unakuwa mtu mwema, unakuwa raia mwema. Nadhani ni muhimu sana kwa vijana wetu kujifunza vitu ambavyo vinaweza vikawafanya wakawa busy kidogo na kuacha mambo ya kukaa mitaani, kukaba, kuombaomba. Hii inawapa kidogo at least wanakuwa valuable, wanakuwa wana thamani, kwa sababu hii ni utaalamu, ni ujuzi ambao wanaweza kuja kuutumia kupata kipato kwenye maisha yao. Ushauri wangu mimi nafikiri Watanzania sasa tujifunze hii aina ya dance, kwa sababu sasa hivi imekuwa maarufu sana, imekuwa maarufu sana duniani, na watu actually tunaita ni a research dance, ni kwamba dance ambayo unafanya utafiti. Kwa hiyo hii unaweza kuitofautisha na traditional dance, kwa sababu traditional dance hizi ni dance ambazo tumezirithi, ambazo wewe ukicheza pale, kwa mfano nikicheza dance ya Wamakonde, Makonde akija kiangalia na uwezo kunikosoa, akasema hatuchezi hivyo. Unaona? Lakini hii aina hii ya dance ni kwamba inakupa wewe freedom, inakupa uhuru wa kuweza kufanya utafiti wa movement zako wewe na ukacheza. Kwa hiyo vile vile unaruhusiwa vile vile kuchukua movement kama za Kitanzania hizi za traditional, ukazibadilisha kivyako, ukatengeneza, ukapata moves zako. Kwa hiyo hii aina hii ya dance ina uhuru mwingi sana.